Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Yona Peter, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe mwaka wa tatu. Nasoma fani ya biashara, ubunifu na ujasiriamali. Katika maonyesho haya 48 ya Sabasaba nimeleta mfumo ambao unarahisisha uagizaji na ununuaji wa chakula kwa wanafunzi na stafu katika maeneo ya vyuo. Tunachokifanya sisi, tunamuunganisha muuzaji wa chakula na mnunuaji wa chakula. Muuzaji wa chakula atapata nafasi ya kujisajili katika mfumo wetu, lakini mtumiaji ambao tunategemea ni wanafunzi na stafu watapata pia nafasi ya kujisajili katika mfumo wetu. And then endapo mwanafunzi au stafu atahitaji chakula, anaweza kuagiza kupitia mfumo wetu kutoka kwa muuzaji yoyote ambaye yeye anampenda. Kwa urahisi tuna solve tatizo la muda ambao huwa unatumika kufata chakula kwenye hawa wauzaji ama hii migahawa, lakini pia ule muda ambao watu huwa wanasubiri chakula wakifika kwenye migahawa, sisi tunaupunguza. Hivyo ndivyo tunavyofanya, na nishukuru Chuo Kikuu Mzumbe kwa kuniwezesha, kunipa resources na baadhi ya mambo mengi ambayo yalinisaidia mimi kudevelop mfumo huu. Mfumo huu umeanza kutumika na tumeshafanya kazi na baadhi ya migahawa pale Chuo Kikuu Mzumbe na matokeo yake yanaonekana yako vizuri. Okay. Tuliamua kubuni huu mfumo baada ya kugundua ni watu wanatumia muda mrefu sana kusimama kusubiri vyakula kwenye baadhi ya migahawa ambayo inaonekana ina majina makubwa na watumiaji wengi. Lakini pia tuligundua watu wengi wanahitaji huduma hii ya kuagiza chakula endapo akiwa maofisini au akiwa busy sana, lakini hawaipati ndani ya wakati. Kwa hiyo tukaamua turahisishe kwa kutengeneza mfumo huu, tuwarahisishie watu kusolve haya matatizo madogo madogo. Ni rahisi sana kutumia na nimefanya integration na WhatsApp. Kwa hiyo in case mwanafunzi ama staff apendi kufanya mambo yake mtandaoni, anaweza agiza kupitia WhatsApp ama kwa simu ya kawaida kabisa. Yaani mfumo wa mtandaoni, ila pia tuna option ya kuagiza offline kwa wale watu ambao hawawezi ku afford data au kwa muda huo hawana data. Kufocus kwenye chakula zaidi ili ku improve user experience ya mtumiaji. Lengo letu ni mtumiaji apate chakula bora na ndani ya wakati. Kwa hiyo tumespecialize kwenye chakula peke yake kwa sababu kwanza soko la maeneo ambayo tunafanya kazi ni kwa wanachuo, na moja kati ya bidhaa ambazo zinahitajika zaidi ni chakula. Mfumo huu ulitumia ni zaidi ya miezi mitatu kwa sababu vilikuwa vinafanyika vitu tofauti tofauti na kwa muda tofauti, ila kwa ujumla ilikuwa ni kati ya miezi 3 hadi miezi 5 tukafanikiwa kumaliza kila kitu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.